Karibu Tuzo Online.
Ajili ya mashindano haya, lakini pia ni FIFA calendar. Kwa hiyo tumeamua kuitumia hii ili waweze kwenda kujitayarisha, lakini pia na mwalimu kuangalia nafasi yake ya kuweza kuhakikisha kwamba anatengeneza timu yake, kwa sababu tunataka tukienda kule tuende tukashindane, sio kushiriki. Sasa kwamba imekuja kwenye kipindi ambacho wachezaji wetu wengine walikuwa na assignment zao nyingine, wengine walikuwa wanabadilisha timu, lakini hao walioenda tunawapongeza kwamba wamefanya vizuri. Tumeweza kuwa washindi wa ile mini tournament ilikuwa inafanyika kule Tunisia. Ingawa ni jambo linatugharimu, lakini hapana, tumeamua kutumia nafasi hiyo kwa sababu ukiogopa gharama hutaweza kufanikiwa, lakini ili uweze kufanikiwa lazima ucheze mashindano mengi kama inavyotakiwa ili uweze kufanya vizuri. Asante.
Tunashukuru. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeweza kusafiri salama, tumerudi salama. Ilikuwa safari ndogo kubwa kidogo, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kurudi Tanzania salama.
Mmeweza kucheza mbele ya viwanja ambavyo Watanzania ni wachache sana, pengine changamoto ilikuwa ni nini?
Changamoto ilikuwa ni changamoto haikuwa kubwa kwa sababu kwanza kama hali ya hewa ilikuwa ni kama ya Tanzania. Kwa hiyo changamoto haikuwa kubwa zaidi, labda kikubwa ni kubadilisha tu mazingira kwamba tumecheza nchi za watu wengine, lakini hakukuwa na changamoto kubwa zaidi.
Tunaelekea kwenye michuano ya AFCON. Mmejengeka kiasi gani kutumia michuano hii?
Kwanza hizi mechi zimetuimarisha, zimetuongezea kitu pia. Kama kuelekea kwenye mashindano tumeweza kucheza na timu ambazo zipo kwenye AFCON. Kwa hiyo kuna kitu tumeongezewa kupitia kwenye hizi mechi mbili za mashindano.
Watanzania wana imani na nyinyi kupitia michuano hiyo ya AFCON. Ongea na Watanzania wanaotazama sasa hivi.
Kwanza tunaomba Tanzania waendelee kutusupport, sisi ni watoto wao. Sisi ndo kazi yetu, mpira ndo kazi yetu. Kwa hiyo tunaomba waendelee kutusupport, wasituache, wasitupungukie wala. Kwa hiyo tunaomba hata tunavyokuwa tunacheza michezo ya Tanzania waje kutusupport uwanjani. Hivyo. Asante.
Tumefika salama. Lakini la pili, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho tumekifanya. Wachezaji wamefanya kazi kubwa. Tumecheza michezo miwili na kama ambavyo matokeo mmeyasikia, tumepata matokeo ya 75% kwa maana ya kushinda mchezo mmoja na sare moja. Kwa yote kwa yote ni kwamba tuna furaha kwa sababu tumepata mafanikio hayo, lakini kwetu ni chachu ya kuona kwamba namna gani tujipange kwa siku za usoni.
Mafanikio yoyote hatakosi changamoto. Changamoto gani ambazo umekutana nazo?
Changamoto ndio njia ya kwenda. Kwa hiyo sisi changamoto ambazo tunaziona zinakuwa ni chachu ya kutufukuza kule ambako tunakosea. Lakini kikubwa ni kwamba mengi yamekaa vizuri. Naamini kabisa kwamba tumecheza mechi hizi mfululizo za kalenda ya FIFA na matokeo yake kama ambavyo mmeyaona yamekuwa mazuri. Kwa hiyo tuna furaha kwa hilo.
Mwalimu, mchezo mmoja mlishinda kwa idadi kubwa ya mabao, lakini mchezo wa pili dhidi ya Botswana kidogo mambo yalikuwa magumu mpaka dakika ya 90. Pengine utofauti ulikuwa ni upi kati ya mchezo wa kwanza na mchezo wa pili?
Mchezo wa kwanza inawezekana wapinzani walikuwa hawajatuona, hawajatusoma, na mchezo wa pili wapinzani walikuwa wametuona kutusoma, kwa walikuwa wakijua ubora wetu uko wapi na udhaifu wetu uko wapi. Lakini yote kwa yote tumecheza vizuri, tumecheza nafasi za kufunga, kwa bahati mbaya hatukuweza kuzitumia. Lakini ujue pia kwamba kulikuwa kuna kikombe, kwa hiyo tulikuwa tukicheza kwa mahesabu kwamba kuhakikisha kwamba tunamtaja magoli matano, namna gani tunalinda mechi yetu ya pili na tupate matokeo mazuri.
Tunaelekea kwenye michuano ya AFCON. Kipi ambacho ulichojifunza kwenye michuano kama hii?
Kuna vitu vingi sana kama ambavyo unaona. Mashindano haya ni matayarisho pia ya AFCON yenyewe, kama ambavyo umeona timu ambazo tumecheza nazo zote ziko kwenye AFCON. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tuna safari ndefu ya kujifunza kuhakikisha kwamba tunajiandaa kwa ajili ya AFCON.
Matarajio yako nini sasa kutokana na kile ulichokiona kwa vijana wako?
Matarajio ni makubwa, naamini kabisa kwamba tutapata muda wa kukaa chini na shirikisho na kueleza yale mapungufu na mazuri ni yapi na namna gani tujipange kwa ajili ya AFCON. AFCON ni mashindano magumu, kila mmoja anafahamu, lakini hivi ambavyo tunafanya ndio maandalizi yenyewe kwa ajili ya AFCON.
Pengine sasa Watanzania ambao wanaifuatilia timu ya Twiga Stars, wale ambao wako nje, huwa mnapata mwamko kiasi gani katika kuisupport timu yao?
Kila mmoja na jukumu lake. Mimi kama mkuu wa benchi la ufundi, kazi yangu ni kuhakikisha kwamba benchi langu linafanya kazi vizuri na timu kupata matokeo. Wachezaji kazi yao ni kupambana kiwanjani kupata matokeo. Kwa hiyo wengine kwa maana ya shirikisho na wadau wao na nafasi yao pia. Kwa hiyo sisi nami naweza kuzungumza tu mara zote kwenye upande wa technical staff na wachezaji wangu.
Mapokezi yamekuwa makubwa hapa na hii yote Watanzania wanaonyesha wana imani na wewe. Zungumza na Watanzania.
Watanzania wamekuja kuipokea timu yao na wana imani na timu yao. Mimi ni sehemu ya hiyo timu, kwa hiyo niseme kwamba sisi tunajaribu kupambana kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri kila wakati, na ikitokea tunafanya vibaya basi ni bahati mbaya.
Kando na vijana wako wanaendelea kufanya vizuri, tunaona Aisha Masaka apata nafasi ya kuwa Mtanzania wa kwanza kwenda kucheza kwenye timu ya Uingereza. Umewalea vijana hao unawafahamu. Nini ambacho unajivunia na pengine pengo lako kwa Aisha Masaka?
Siwezi kusema Aisha Masaka peke yake. TFF ilikuwa na mpango kabambe wa kuhakikisha kwamba tunakuwa na wachezaji wengi wanaocheza soka la kulipwa. Kwa hiyo haya ni matunda ambayo shirikisho limewekeza kwa zaidi ya miaka mitatu sasa, na tuna namba kubwa ya wachezaji ambao wanacheza nje ya nchi na wanaongezeka kucheza nje ya nchi. Kwa hiyo Aisha ni mmoja kati ya wachezaji ambao kwenye wamenufaika na mpango wa TFF. Kikubwa ni kwamba tunaamini ana uwezo wa kucheza mpira kama ambavyo wengine wapo, na wengine kwa maana ya shirikisho na wadau wao na nafasi yao pia. Kwa hiyo sisi nami naweza kuzungumza tu mara zote kwenye upande wa technical staff na wachezaji wangu.
Mapokezi yamekuwa makubwa hapa na hii yote Watanzania wanaonyesha wana imani na wewe. Zungumza na Watanzania.
Watanzania wamekuja kuipokea timu yao na wana imani na timu yao. Mimi ni sehemu ya hiyo timu, kwa hiyo niseme kwamba sisi tunajaribu kupambana kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri kila wakati, na ikitokea tunafanya vibaya basi ni bahati mbaya.
Kando na vijana wako wanaendelea kufanya vizuri, tunaona Aisha Masaka apata nafasi ya kuwa Mtanzania wa kwanza kwenda kucheza kwenye timu ya Uingereza. Umewalea vijana hao unawafahamu. Nini ambacho unajivunia na pengine pengo lako kwa Aisha Masaka?
Siwezi kusema Aisha Masaka peke yake. TFF ilikuwa na mpango kabambe wa kuhakikisha kwamba tunakuwa na wachezaji wengi wanaocheza soka la kulipwa. Kwa hiyo haya ni matunda ambayo shirikisho limewekeza kwa zaidi ya miaka mitatu sasa, na tuna namba kubwa ya wachezaji ambao wanacheza nje ya nchi na wanaongezeka kucheza nje ya nchi. Kwa hiyo Aisha ni mmoja kati ya wachezaji ambao kwenye wamenufaika na mpango wa TFF. Kikubwa ni kwamba tunaamini ana uwezo wa kucheza mpira kama ambavyo wengine wapo na atafanya vizuri kule ambako anaenda.
Shukrani sana.
Asante.